نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
Tahaqqaqa dhalika yawm al-Khandaq, na hili lilihakikika siku ya Khandak. Siku ya Khandak, mkisoma tarehe ya vita hivi utakuta jinsi namna walivyovurugwa makafiri na kuangamizwa. La hakikika hili la Mungu kusema hizaya na maangamivu yatampata kila mpinzani wa karni tulionayo kama jinsi yalivyowapata karni zilizopita. Mwenyezi Mungu kisha asema hivi, yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambao Mungu atawafufua wote, watu wote watafufuliwa. Kisha kufufuliwa, Mungu asema fayunabbiuhum bima amilu, awaelezee wao yale walioyatenda, kwa kuwa Mungu ahswahu, ameyadhibiti yale yaliyotendwa na wao. Kwa maana Mungu yote tunayoyatenda ameyadhibiti, wanasuhu na wao wameyasahau. Kwa hivyo yote ambayo waliyatenda Mungu ameyadhibiti, ambapo wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila jambo. Ni kweli kila lilotendwa na umma uliopita na kila lilotendwa na qurun, alqurunul madhiya, zile karne zilizopita, billahi alaikum, yote yamedhibitiwa, na yote yatakayotendwa na yaliyotendwa na wa mwanzo na yatendwayo na hawa wa mwisho kina sisi watakaokuja, minal jinni wal ins, yote yamedhibitiwa kwa kiasi ambacho sisi mengi tumeyasahau. Hili lathibitika kwenye aya iliyoko katika suratu Yasin, sura ambayo ina mafunzo mengi, na Waislamu kupitia kwa suratu Yasin wallahi wangekuwa ni maprofesa kwenye ukulima, na ni maprofesa kwenye hali ya hewa, mambo ya anga, na ni maprofesa katika kila nyanda. Suratu Yasin, mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, ni ujuzi mtupu unaowataka Waislamu waelimike nao, lakini hawakuelimika Waislamu kupitia kwa Yasini. Ilimalizikia makaburini, ikamalizikia kwa maiti, ikamalizikia kwenye sakaratul maut. Nini? Kwa kuwa hawayajui yalokusanywa na suratu Yasin, na yote yalokusanywa na suratu Yasin kupitia na ujuzi wa hali ya juu. Billahi alaikum, ukisoma ukiwa na insafu, lakini ukiwa na insafu kwamba nataka vile aya itakavyosema, si muangali yule anayetafsiri, utakuta ni kweli twapoteza wakati. Maana baadhi ya aya zinazozungumza katika suratu Yasin ni aya Za kubunisha na kulima na kupalilia na kuvuna na zote kazi nzito zinaotaka mtu hai mwenye nguvu. Na ule amefanyaje? Amekufa. Pengine wagusie kidogo tu. Wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wafajjarna fiha min al'uyun. Angalia hapa, liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim, wama amilathu aydihim. Hii kusema na alama za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu ni ardhi ilokufa. Ardhi ilokufa ni mwitu haujabuniwa. Ahyainaha, tukauhuisha kwa kuwatoa wale wende kukacha mti, kikwetu kuchema mti. Ahyainaha wa akhrajna minha habban, tukatoa tembe tembe, mbegu, nafaka. Faminhu yakulun, miongoni mwa nafaka hizo wanakula. Wajaalna fiha, tukajalia katika hiyo ardhi, jannati min nakhilin, mabustani ya mitende, wa a'nabi, na mabustani ya mizabibu. Wafajarna fiha min aluyun, tukapasua kati ya mashamba hayo mito, chemchem za maji. Lengo ni nini? Haya maneno ya Mungu, liyakulu min thamarihi, ili wapate kula matunda yake, na wale nini, wama amilathu aidihi, na wapate kula yalofanywa na mikono yao. Afala yashkurun, hawashukuru? Kwa hivyo ina maana haya mashamba kubuniwa yamebuniwa na walo hai. Ukinsomea maiti, maiti hawezi kushika jembe. Umefahamiana? Lakini tuyache hapo. Lakini mtu ashike hata mswafu wa tafsiri ya Kiswahili ama ashike tafsiri za Kiingereza ambazo imetafsiriwa Qurani hii, billahi ukapata ya kwamba suratu Yasini yatupwa mafunzo yote ya kumuhusu maiti na asome maiti na inufaishe maiti. Tutarudi tena kwa walimu wetu watusomeshe tena suratu Yasin. Na haya ndiyo maafa ya Waislamu. Maafa ya Waislamu siku zote watategemea wasiokuwa Waislamu kwa risachi na kwa uvumbuzi, na Qurani yao inawataka wao Waislamu wawe na marisachi chungu nzima na uvumbuzi chungu nzima. Malizeni kwa maiti tu, malizeni kwa maiti. Na mkiambiwa mutake kuua na mutake kupiga, soma suratu Yasini. Yasini ukinsomea maiti uhafifika roho yake. Nani wa kufaa kuhafifika roho yake inaotolewa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Upo? Kama nkweli la kutoka roho itolewe kwa uhafifu isisikike utungu, hakuna kama Mtume. Mtume asema innal mauta la sakarat, alisikia utungu wa kifo kweli kweli, na kitwa chake amenlalia Bibi Aisha, na Bibi Aisha ni a'lamu nnasi bitafsir, mjuzi wa watu wa tafsiri Qur'ani, wa a'lamu nnasi bilQur'an. Kama ingekuwa hapa manufaa, ingekuwa aula zaidi ni Mtume na suratu Yasini. Aisha angefanyaje? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Sasa yote yalotendwa na waliopita wameyasahau, Mungu ameyadhibiti. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin asema hivi, inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi nuhyil mauta, tutawafufua walokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tutayaandika walioyachanguliza, wa atharahum, na wanayoyachelewesha, yani zile athari zao, mabaki yao, wanayoyaacha nyuma yale, tutaandika walioyachanguliza na wanayoyaacha nyuma. Angalia, kisha Mungu asema wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahum, tumekihifadhi, fi imami mubin, katika daftari asili lenye kubaini. Wa kulla shay'in ahsainahum fi imami mubin. Kwa hivyo kila kitu jama kimedhabitiwa, ndipo ukaona hata mimi na wewe tutaweza kushangaa na yoyote. Qur'ani yaleta taabiri ya watakaofunguliwa kitabu Na kutoka oda kuambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sasa soma kitabu chako kitatosha kuwa chenye kukuhesabu, kwa sababu sasa yote umerekodiwa hapo. Ukikisoma si utajijua ulipo jamaa. Sasa waambiwa kisome kitabu chako. Wa kulla shay'in alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Angalia Qur'ani inavyosema, atakapokifungua kuona makosa yake na jinsi alivyochorwa kwenye vioja alivyovifanya, atasemaje? Mali hadha alkitab, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwa sababu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwafahamu ikhwa? Tayib. Katika hadithul qudsi aljalil, haya maneno ya Mwenyezi Mungu asema hivi kwenye vipande vingi, kuanzia ya ibadi inni haramtu dhulma, ukiendelea ukiendelea nayo ukiendelea nayo mpaka katika kuifunga hii hadithi, Mwenyezi Mungu asema innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hizi ni amali zenu nimewadhabitia nyinyi. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipeni kwa hizi amali mlizozitenda. Faman wajada khairan falyahmadillaha, mwenye kupata ya kheri basi namshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, asopata yasiyokuwa hayo, fala yalumanna illa nafsahu, asijilaumu isipokuwa ajilaumu ye mwenyewe. Hapa ushuhuda ninapotaka ni Mwenyezi Mungu katika hadithi yake Al-Qudsi Al-Jalil kusema innama hiya a'malukum uhsiha lakum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tayib, na kwenye aya tunazozitafsiri yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye watu hawa kisha akasema hivi, manake hizi aya ya 5, ya 6 na ya 7 pia kati ya hizi aya yatufundisha ujuzi, yatuonyesha ujuzi wa Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, na inatupa sisi sifa za elimu ya Mungu. Na utakuta kwenye kumbukumbu za maneno ya wanavyoni sifa za elimu yake haingiliki kabisa, wala haiwezi kusawazika na elimu ya yoyote. Angalia hapa Mwenyezi Mungu asemaje? Alam tara, huoni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Kwa hivyo ina maana vyote vilivyomo mbinguni na vyote vilivyomo wapi? Ardhini. Utakuta kiwango cha mwisho cha kukomaa kielimu kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Ma yakunu min najwa thalatha, hauwi mnong'ono wa watu watatu. Angalia, hauwi mnong'ono wa watu watatu. Watu watatu wakakaa chini wakawa wananong'oneana nong'oneana, kwa maana wanazungumza zungumza siri. Akwambia illa huwa rabiuhum, isipokuwa Mungu ni wanne wao, kwa maana yasikia yote. Wala khamsatin, wala watano wakakaa wakawa wananong'ona nong'ona, wazungumza zungumza siri. Illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mungu ni wasita wao. Wala adna min dhalika, wala wachache kuliko hao. Wala akthara, wala zaidi kuliko hao. Illa huwa maahum, isipokuwa Mungu yuko pamoja na wao, aina makano, popote watakapokuwa. Hii inajulikana kana maiyatullahi. Maiyatullahi ni ule upamoja wa Mungu na Mungu uko pamoja na popote ulipo uko na Mungu. Na zimethubutu aya za kuthibitisha maiyatullah. Iqra qaula Allah ta'ala, Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum enam, inna Allaha ma'a alladhina, hakika Mungu yuko pamoja. Sasa ikusema wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, popote watakapokuwa. Kisha Mungu asema thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha atawaelezea walioyatenda siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Aya ya 7 hii. Sasa hii inna Allaha bikulli shay'in alim tayari inatufahamisha sisi ujuzi wa Mungu na sifa za elimu yake, sifatul ilm, kwa sababu wenye tafsiri wanasema inna Allaha bikulli shay'in alim ay yatlau alaihim, Mwenyezi Mungu awaona kwanza, wayasma'u kalamahum, na Mungu asikia maneno yao, uline nalo Mungu alisikia, wasirrahum wanajwahum, Mungu ajua siri zao, ajua hata na minong'ono yao. Subhanallah. Warusulahu, mwanachuoni akaendelea na wajumbe wake, wajumbe wa Mungu, aidhan hivyo hivyo, maa dhalika, pamoja na hayo, taktubu ma yatanajauna bihi, wanaandika yale wanaonong'oneana, yale wanaoyazungumza kwa siri. Maa ilmi llahi bihi, alia watu wa tafsiri wasema pamoja na elimu ya Mungu kwa hilo, wasam'ahu lahum, na kusikia kwake Mungu kuwasikia wao. Kwa hivyo utakuta zote hizi ni sifa za Mungu. Mungu ana sifa za elimu. Angalia hapa imethubutu Mungu ana sifa za kusikia, anasikia. Mwenyezi Mungu anawaona, kama alivyosema kwenye aya nyingine, alam ya'lamu, hivi hawajui hawa watu, anna Allaha ya'lamu sirrahum, kwamba Mwenyezi Mungu ajua siri zao, wanajuahum, na minong'ono yao, wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu. Mwenyezi Mungu ajua siri zao, ajua minong'ono yao, na Mungu ni mjuzi wa mambo ya siri, na Mungu ni mjuzi wa ghaibu. Ni kweli mambo ya ghaibu yote kikomo kiko kwake. Na aya hizi kwenye hii bahthi itatufahamisha jinsi ya kuwa kikomo cha ghaib, siri cha koma kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwenye aya nyingine, kwa kuwa Qur'ani inatafsiriana, inasema am yahsabuna, hivi wao wanadhani, anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, kwamba sisi hatusikii siri zao na minong'ono yao. Hivi watu dhana zao ni hivyo? Bala, Mungu athibitisha. Kwa nini? Warusuluna ladaihim yaktubun, wajumbe wetu wako mbele yao wanaandika. Ni kweli, kwa sababu pana wajumbe ambao ni wafanyi kazi wa Mwenyezi Mungu waaminifu, wako mbele yetu. Kwa hivyo asidhani mtu kuwa siri yake hatuipati wala minong'ono yake hatuipati. Kwa nini? Kwa sababu wajumbe wetu wako mbele yao, wanaandika kila wanalolisema. Angalia hili la tafsiriwa la kuthibitisha wajumbe kwamba wako wanaandika tunalolifanya. Allah tabaraka wa taala asema hivi, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatemki neno mwanadamu, hatemki neno ila karibu yake yuko mwangalizi, mlinzi ambaye tayari uko chonjo, uline nalo njema akuchore, ni ovu akuchore, ulitendalo ni jema akuandike, ni ovu akuandika. Ni kweli. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Azza Jalla kusema hivi, wanadhani kwamba sisi hatusikii siri zao na minong'ono yao. Kwa nini? Wajumbe wetu wako mbele yao wanaandika. Kwa hivyo huponyoki ndugu yangu, wala siponyoki. Ulitendalo Uline nalo likiwa la khairi, ikiwa la shari, wajumbe wa Mungu wako tayari kukuandikia. Mwenyezi Mungu kuthibitisha sifa zake za ujuzi. Angalia, sema Allahu ya'lamu ma tahmilu kulla untha. Mwenyezi Mungu Allah ajua mimba inaobebwa na kila mwanamke. Angalia, mimba inaobebwa na kila mwanamke Mwenyezi Mungu anaijua. Wama taghidhul arham, na kinachopungua katika uzao, kinachopungua katika uzao wa wanawake Mwenyezi Mungu ajua upungufu wake. Wama tazdadu, na kinachozidi Mwenyezi Mungu anajua. Kiwango cha mwisho cha elimu. Kisha sema wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake Mwenyezi Mungu kwa kipimo na kiasi. Ndipo na yeye Mungu akataka kwetu sisi tuwe na viasi na vipimo. Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka kwa kiasi na kipimo maridadi, kwa kuwa mwanadamu lazima katika maisha yake aende kwa vipimo na viasi ili awe na dira mzuri katika maisha yake. Ni Qur'ani tukufu inatueleza wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kwa kiasi, kwa kipimo. Kwa maana Mwenyezi Mungu ajua mahamalat au mahumilat min dhakarin au untha, alichobeba ama kilichobebwa na mwanamke ama ikiwa ni mwanamke au ama ni mwanamume. Ile mimba ikiwa ni dume Mungu ajua, na ikiwa njike Mungu ajua. Hapo pengine unaweza kupata swali ya kusema si sasa pia watu wanajua, au sivyo? Mwanamke huwa na mimba akaenda akapigwa picha huko ikaonyesha kwamba mimba hii ni jike ama ni dume. Lakini hizi aya hazielezi kipimo kuwa mwana shakuwa mwana, mwana shakuwa mwana, yote atakwenda katika kipimo utamjua tu mwanamume ama mwanamke. Hapa suala liko, Mungu ajua kila anachobeba, mimba anaobeba mwanamke ikiota ile alam yaku nutfatan min manii yumna, yakishushwa yale manii yakiingia kwenye uzao wa mwanamke halan, hapo hapo Mungu ajua kilichoota hapo ndume ama njike. Nenda kwa skrini yoyote, hawajafikia hapo. Lakini sasa kwenye kipimo tayari ishapita miezi miwili na tamjua tu ndume ama njike. Japokuwa mwanadamu kwa kupenda haraka kwenda kumpiga picha bibie ili ajue mimba yake mwanamume ama ni mwanamke, ili mwanamke shopping kabisa ya kike, ni mwanamume shopping kabisa. Sisemi kwa mbali kuwa kuna umakosa hapo, lakini si guarantee hivyo, au sivyo? Kwa sababu mabadiliko huwa ni mengi, na kilele cha mambo ni hii aya tukufu. Ikra qaula Allahi ta'ala, angalia, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tumetafsiri hiyo, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kivyovyote kwa ukamilifu wake, mimi na wewe hatuna guarantee ya kutoka kwake, ama akitoka kuwa na guarantee kuvaa kwake nguo ikiwa tumemfanyia shopping mwanamke ama ni mwanamume. Ni haraka tu zile za sifa ya mwanadamu kuwa khuliqa linsanu min ish min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa umbile la kupenda haraka. Sasa angalia hapa, Mungu ajua kila mimba inaobebwa na mwanamke ikiwa ni mume ama ni mke, au hasanin au kabihin, ama kilichobebwa ikiwa nkizuri ama ni kiovu, si kizuri.
Au shaqiyin, ama ni muovu alobebwa kwenye tumbo, au saidin, ama ni mwema ni mzuri, au tawili lumri, Mungu ajua hiki kilichobebwa hii mimba atakuwa na umri mrefu, au kasirihi, ama atakuwa na umri mfupi sana, kwa sababu aya nyingine inathibitisha huwa a'lamu bikum idh anshaakum min al-ardi wa idh antum ajinna. Huwa a'lamu bikum, yeye Mungu ni mjuzi zaidi wa kuwajua nyinyi. Kweli Mungu ni mjuzi zaidi wa kuwajua nyinyi. Kwa nini? Idh anshaakum min al-ardi, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba nyinyi kutokamana na ardhi, na kiumbe cha kwanza ni Adam aloumbwa kwa ardhi. Ardhi ndiyo huo udongo, na hapa Mungu asema huwa a'lamu bikum idh anshaakum min al-ardh, kisha wa idh antum ajinna, na wakati mulipokuwa janin. Janini ule mtoto tumboni anaitwa janin. Anaitwa janin kwa sababu amejificha. Hata jini huitwa jini kwa sababu haonekani kwa kufichika fichika kwake au kwa kujificha ficha. Na kiumbe kilichoko kwenye tumbo kimeitwa janin kwa sababu kimefichika. Tena kimefichika. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema yakhluqukum fi butuni ummahatikum, amewaumba nyinyi katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, umbile baada ya umbile, fi dhulumatin thalath, kwenye giza ya aina tatu. Kwanza umbile kwa umbile, naam. Waqad khalaqakum atwara, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Ndivyo sivyo? Hapo ni kweli, kwa sababu aya tulotangulia kuisoma inasema hakika tumemuumba mwanadamu min sulalatin min tin, hali hiyo. Thumma ja'alnahu nutfatan, tukafanya tone la manii, fi qararin makin, katika kizazi kile ambacho ni makini. Ni hali, ametoka kwenye hali akaenda kwenye hali. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, hali nyingine, kisha tone la manii tukaumba pande la nyama. Fakhalaqna alalaqata mudghatan, pande la nyama kisha tukaumba pande la damu. Fakhalaqna almudghata idhaman, pande la damu tukaumba mifupa. Fakasawna alidhama lahman, tukaivisha mifupa kwa nyama. Thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukantoa tukamuumba ikiwa ni kiumbe chengine. Akajisifu Mungu baada ya hapo, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kutukuka kwa Mungu mzuri wa kushinda wenye kuumba. Kisha akaturudisha kwenye asili. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada ya hapo mutakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha nyinyi siku ya kiyama mtafanyaje? Mtafufuliwa. Sasa hapa limethubutu kwa aya kutafsiriana katika Suratul Mursalat, sema waqad khalaqakum atwara, na kuumbwa kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine ni katika hii aya ambayo hatimaye Mungu kajisifu kusema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tena isitoshe Mwenyezi Mungu husema yakhluqukum fi butuni ummahatikum, amewaumba nyinyi kwenye machumbo ya mama zenu, fi dhulumatin thalath, kwenye giza aina tatu. Subhanallah, mwanadamu huyu, mimi na wewe na kila kiumbe katika wanadamu, amepita kwenye giza ya aina tatu. Kwa hivyo hayo ni maisha, na kontroli zote zikawa ni za Mwenyezi Mungu, na yeye akawa ndio anakusurufu akakuweka katika dhulumatu rahimi. Angalia wewe uko janin, janin ni mtoto tumboni, Mungu akamweka kwenye giza la uzao, dhulumatul janin, dhulumatul rahimi, ule uzao, giza la kwanza. Dhulumatul batni, uzao uko kwenye nini? Tumbo, alaysa kadhalik? Giza la uzao, giza la tumbo, dhulumatul mashimati almantawiya fil janin. Kisha pipe fresh fulani, kanzu ambayo mpaka ivundike utoke, uko kwenye giza la. Na Mungu akakusurufu ndugu yangu hapo, kafunga ada ya mwanamke, Kwa kuunganisha pipe zitoke nje kwa alacho mama, zichambae mpaka zikufikie wewe, ule unywe kwa kipindi cha miezi 9 hiko inshallah, mpaka siku ambao Mungu taleta afueni. Sema thumma sabila yassarahu, akaisahilisha hiyo ndia, au sivyo? Hebu ndia kupicha mwanadamu, lakini akapicha mwanadamu. Kisha huyo huyo Mungu kairudisha barabara kama ambao hakupicha kitu chochote. Kwa hivyo ni kweli mpahala pake, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sasa haya ni mabadiliko ameyapata nani? Ameyapata mwanadamu kwenye umbile lake. Khalaqakum tawran min ba'di tawr, amewaumba nyinyi kuwatoa kwenye hali kuwapeleka kwenye hali nyingine. Alimamu al-Bukhari asema kupitia kwa hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hapa sasa thibitisha kiwango cha elimu yake, mafhumu. Na hapa leo nitaonyesha kwamba hakuna mwenye milki ya ghaibu asiyokuwa Mungu, japokuwa hilo ladaiwa na walimwengu, lakini kwa mujibu wa Qur'an hakuna anayejua ghaib isipokuwa Mungu. Allahumma, Mungu ghaibu yake amfunulie anridhiaye katika waja wake, lakini kama hakufunuliwa hakuna anayejua ghaib isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hebu kwanza tusome ujuzi wake. Hii riwaya ya Bukhari kwa hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mafatihul ghaibi khamsun, funguo za ghaibu ntano, funguo za siri ntano ghaib. La ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayejua funguo tano hizo za ghaibu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hai, sasa hapa tuangalie kama yuko anayejua kwenye moja kati ya matano haya, tutafikiana pamoja. Moja, la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, hakuna ajuaye ya kesho isipokuwa Mungu. La kwanza. Wala ya'lamu ma taghidhu al-arhamu illa Allah, hakuna anayejua upungufu wa kizazi cha mwanamke isipokuwa Mungu, chenye kupungua na chenye kuzidi. Mara mimba huwa imeanguka, si siku zake, ni upungufu. Mara kuna ziada, na musiajabu, subhanallah, kuna viumbe wanadamu ambao wakizaliwa muhisabu mwaka wa 4 tayari ashakushinda umri, bado hajatoka kwenye tumbo, kwa sababu tayari amekaa umri wa miaka 2, miaka 3 mpaka miaka 4 huko kwenye tumbo. Yote ziada hiyo, ujuzi wake kikomo chake kiko kwa nani? Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayejua. Sisi tunadanganyana kwa uganga tu, na wengi katika waganga waongo, na siku zote tunasema hivi, waganga waongo. Mafhumu? Akifanya akipacha, sisi mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema kadhaba almunajimuna wa inasabu, venye kutabiri nyota nyota hawa wamenena uongo wangapacha. Kwa hivyo Mtume kasema hivyo, ina maana aweza kupiga hesabu zake za nyota, akwambialo likawa kama alivyokwambia. Je, msimamo wako kwenye alilokwambia na ni kweli? Twamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asemaje? Maadamu asema wamesema uongo wangapacha. Watu walimuuliza, ehe, mbona twawaambia kadhaa wakisema kadhaa likawa kadhaa? Akasema ni kile kilima cha haki kilichopitishwa mbinguni kilichoibwa na mustariku sama. Kwa hivyo lilipicha lile lile la haki, wao waongo vile vile. Ndivyo sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kile kilima cha haki kilichopicha mbinguni, fulani atatajirika, atatajirika. Kuna mambo yaliibwa na Mungu aliacha kusudi, mengine yapite ili iwe mtihani kwetu. Je, Tutaweka kikomo cha mambo ya siri kwake Mungu, iwe ni alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, ama tutagawanya siri, Mungu wajua, kuna na watu fulani wanajua. Na huu ni ushirikina walokoteka wengi katika Uislamu, kwa sababu watu wanasema kwamba mashetani wajua ilmul ghaib. Na wallahi billahi tallahi, challenge, mtu akiwa na kumbukumbu zozote anitolee mkono tu, tamruhusu anithibitishie kwamba kweli mashetani wajua ilmul ghaib. Hawajui. Watatuthibitishe kiqurani, au sivyo? Kuna sura katika Qurani tukufu imepewa kwa Suratul Jinni. Iko sura hiyo? Suratu ish? Suratul Jinni. Suratul Jinni ni maneno yao ambao Mungu atuhadithia kuthibitisha kiwango cha imani yao mujarradi tu walipofikiwa na maneno ya Mungu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbi. Majini wenyewe wanasema tulipoisikia Qur'ani amanna bihi, kisha hatunshirikishi Mungu kwa chochote. Majini wakachangaza hiyo. Sisi bendera juu kuwashirikisha majini. Umeona tulivyo na ukhalifu wa Qur'ani? Twende katika Suratul Jinni, ndugu zanguni, thibitisheni wenyewe kwa kushika miswafu. Majini wenyewe wanasema hivi, majini wenyewe wanasema hivi, na Mungu awatolee hikaya kutuhadithia sisi. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Majini wasema wa anna, na hakika yetu sisi, la nadri, hatujui, asharrun urida biman fil ardi, ni shari lililotakiwa ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, ama Mungu amewatakia wenye ardhi uongofu. Ina maana kama wajua majini walioko ardhini wametakiwa uongofu ama upotofu, wasingesema hatujui, au sivyo? Wangesema twajua lililotakiwa kwa wenye ardhi ni shari, twajua lililotakiwa kwa wenye ardhi ni kheri. Lakini jamani, ushuhuda wa mtu wa mdomo wake wewe waweza kumkosoa? Yani nkana mfano katika utaratibu wa kiusomi, mtu ambaye anajulikana kama sahibul qissa, au sio venecho? Sahibul qissa, mhusika wa kadhia, mhusika wa kesi, aje akwambie mimi kwa tokeo hili nilikuweko, nilifanya kadhaa, nkafanya kadhaa, nkafanya kadhaa, na kuna walomuona mbali ya ushuhuda wake mwenyewe. Ushuhuda wake unapokewa za. Huwezi wewe kwa ujagina wako za hapana, hapana, hukufanya. Nilifanya shekhe. Hukufanya, hukufanya. Haiendi hivyo mambo. Sasa hawa majini wenyewe wanasema sisi hatujui. Wao sema fulani ana jini huona. Sasa tushike yapi la ilaha illallah? Hasi ya bahero ni ya Mungu. Majini wenyewe sema hatujui. Wasema jua. Amesema ziko tini lango, kifukua ziko tini lango kweli. Jamani. Lakini wakana linsanu akthara shay'in. Hiyo ni la kwanza. La pili, majini hawajui ilmu al-ghaib. Hawajui ilmu al-ghaib. Kwa nini hawajui ilmu al-ghaib? Naam, kwa sababu Mungu alimchuma mjumbe akampa na pawa za kutawala majini. Nani? Nani ndugu zangu? Suleiman, au si? Mpaka akawa ajua lugha za ndege. Si Suleiman alijua lugha za ndege? Sisi hatujui lugha za ndege, twajifanya tu. Achi ndege, si niliwaambia jana? Sijui muhadhara gani wa wapi, si wa hapa. Nikasema sisi kuna ile inayoitwa atatayuru bituyuri. Atatayuru bituyuri ni kule Kupiga mambo ya ukasirani na nuhusi na ukorofi kupitia kwa milio ya ndege, au sivyo? Sisi akili ya ikurabu hapa upande wa kulia twaweza kusema kazi nzuri, tutokeni jamaa, kazi nzuri leo farasi kwao. Sasa ikurabu aliposema qar qar qar, alikwambia farasi kwao. Wajua lugha wenselemani ha? Achi qrr qrr qr, po po, mabruk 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 nini? Ushaona itikadi hizo? Kwetu kuna kindege si mwicha dure, kuna ndege huitwa dure kwetu, au sivyo wazee? Akilia dure tanyamane na wewe wenzee wangu, dure akilia sisi semaje? Ha? Kuna balaa dure balaa, ukimpiga panda wanguka, dure balaa. Asalala, hapana. Na kuna tunavyosema sisi kule kwetu, nilisikia dure akilia usema mvua nkaribu, au sivyo? Nani alokuambia pale? Alokuambia huyo anasema mvua nkaribu. Selemani. Hayo yalikuwa ni hiyo ilikuwa ni miujiza ya Suleiman, au sivyo? Akijua mantika tayr, matemko ya ndege. Ndipo angalia kwa miujiza yake Allah tabaraka wa taala, msafara wa Suleiman na kikosi chake chapita kwenye mji wa chungu na wako barabarani. Subhanallah. Haya, angalia komanda wao chungu akasema, asemaje? Ya ayuhan namlu dkhulu masakinakum, kongamano la chungu, ingieni haraka kwenye maskani yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junudu, asije akawasagasaga nyinyi Suleimani na majeshi yake. Wahum la yashurun, hali ya kuwa hawajui, kwa sababu ukinkanyaga tungu hata hujui umekanyaga kitu gani. Suleimani moja kwa moja akasikia komanda asema, ya ayuhan namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wahum la yashurun. Angalia, fatabassama dhahikan min qawliha, ndiye alopewa ujuzi huo wa kujua lugha za ndege, akatabasamu kwa kucheka kwa maneno yake, kwa kuwa yeye amefahamu. Basi likenda mdogo mdogo mpaka kiasi ya tungu wote kuingia katika kambi zao, likapicha jeshi, na Suleimani peke yake ndiye alifanyaje alolijua, au sivyo? Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamu wa Qur'ani tukufu ambao Qur'ani tumeitupa sana. Akasema fatabassama dhahikan, asikome kusema fatabassama, akatabasam. Kwani ukimwambia fulani anatabasamu huwa hujaelewa wewe? Mbona hapa asema fatabassama dhahikan, akatabasamu kwa kuteka, na kutabasamu ni alama ya furaha. Kwa sababu naam, kwa sababu kuna na mtu aweza akawa hutabasamu lakini ikawa si kwa kufurahi. Aweza akatabasamu lakini ikawa si kwa kufurahi, au sivyo? Na hii ni wazi, kama ambavyo aweza akalia ikawa ndiko kufurahi, na aweza akawa hucheka ikawa ndio hasira zake. Naam, au sivyo? Wewe ukaja ukapewa bishara tu ya jambo ambalo ulikuwa walitarajia, ukaambiwa haya, umefaulu. Subhanallah, wewe walia na tukwambia silie silie, lakini uko unali, kumbe ni kilio cha furaha, ambapo leo watu badala akulia kilio cha furaha chenye thawabu, mtu huja akalia ametinga goli ting kwa hedhi, akipiga kulia. Ulilia nini sasa? Sasa ukwambia ulia nini? Ana furaha za kupicha kiasi. Manake kweli mtu akitia goli wakana mwenye kisha sijui huwa kwamba kwa amelenga shabaha kwenye ule kana aloambiwa milango ni ya pepo, ukilenga shabaha moja mbwako tangia, basi akilenga akaupacha ndio hata ieleweki. Tumefahamiana?
Lakini angalia Mungu asema hu Suleimani tabasama dhahikan, alitabasamu kwa kucheka, kwa sababu huko mtu aweza kutabasamu, lakini ikawa mbasi tu sasa na tabasamu kukuondosha ndiani tu, lakini ikawa nina hasira hata ni hatari. Tuko wapi sisi kwenye kutokea kote hako? Tuko kwenye huyu alijua lugha ya tungu kwa sababu alifundishwa, ndipo aliwahi kujua lugha ya Hudhud, au sivyo? Aliwahi Hudhud kijiti uko kwenye mti, Suleiman apita. Haya ni maneno ya Qurtubi katika tafsiri yake. Apita Suleimani kama mkubwa, atembea tembea, akishtukia ni Hudhud. Na Hudhud alikuwa ni ofisa mmoja mtegemewa katika kikosi cha nani? Cha Suleiman. Vitabu vya tafsiri vinasema Hudhud alikuwa ni askari wa kipekee, aambiwa na Suleimani, tuna haja ya maji, hebu tazama kwenye hii ardhi hapa, tukitimba maji yatapatikana ama hapatikana. Hudhud akaja akapiga matarbini yake ya kiwakati huo, usije ukaniuliza ilikuwa iko vipi hiyo tarbini. Tarbini ya wakati huo yeye mwenyewe akiangalia, amwambia timba hapa maji yatapatikana, na akitimba maji akafanyaje? Yakapatikana. Subhanallah, ni utawala ufalme mkubwa aliopewa nani? Suleiman. Sasa siku hiyo si Hudhudi huona mbali na ntegemewa katika serikali. Siku huko kwenye mti Suleimani apita chini huko, kimwana ametengeneza ichundu la kisawa sawa, amelichegesha, humuotea yeye kile kijihudhudi. Qurtubi asema Hudhudi akipita ajua huu ni askari wake muhimu, asije akadhurika. Hudhud, naam, umetazama chini kuona yalivyo? Basi ambia Suleimani, huona maji ardhi ya Saba, akakwambia timba, ukatimba na maji akapatikana, tashindwa kumuona kijana huu hapa. Hudhudi, Hudhudi, hili ichundu huu hukuchengezea wewe Suleiman, mimi hukuonyesha maji kina na yaona, tashindwa kumuona huyo. Haya ndo zangu, tapicha kwa hapa hapa. Suleiman akaenda na shughuli zake, mara akarudi kwa barabara hiyo hiyo. Akirudi Hudhudi ketizio sikitiko huko kichunduni kichambo ashashika. Suleiman akamwambia Hudhudi, mvipi uhuvuna mai ardhi ya Saba, tashindwa kumuona huu mwana? Akamwambia Suleiman, idha jaa alqadaru amia albasar, kadari ikija na mato pofoka, na hili kuwa kadari ya Mungu, hukushika na saha alaysa kadhalik. Tayib, lidhalika alielewa hili, lakini mwingine yoyote haelewi. Sikiza, hawa wachua majini kuna nchu special iye hupandisha akamveka na nturujumani. Sasa ule nturujumani alisoma koleji gani ya marohani, akaelewa urohani mpaka huu rohani akinena yeye akawa anafanya tarjama wapi? Umeona kwa wachotezwa shere twapokonywa pesa na nkweli. Siku moja kwetu Rasini kule kuna mmoja mara huwa amelepuka, akilepuka achiwechwa. Kuna jamaa mmoja naye helenda kana jini yeye na nini, ule bwana henda akaweka orodha ya mambo, anena hivi anena hivi, ataka hivi ataka hivi, na leo namuona amekuja kwa hasira za kasi, afadhali bwana atekelezewe. Kukabikwa hesabu, katukuliwa pesa, akapewa, akasema alhamdulillah, siku imepicha. Ule kashika ndia kanda zake huko sincheina lake, akipacha ikanda yeye mwenyewe ataona kwamba kwa Bahero alinihusu mimi hapa, ajijua nami namjua, kwa sababu siku moja jirani alipopanda mimi kaitwa hapo, wala ilikuwa sijafikia hapa nilipofikia, lakini mtu akinena ana anta huwa hiya, najua na waweza kuzungumza mikazi wangu kwamba hicho Kiarabu. Sasa alipopanda yule, acha alipanda kwa lugha ya Kiarabu, akaichwa yeye yule. Sasa nami kacha helenda kane enda kamwangalia leo nena nini? Basi nikienda kamwambia la, huu bwana amesoma zaidi lugha jini, hebu niambia unena nini huyu? Ha, lakini hichi ni Kiarabu na wewe wajua Kiarabu zaidi kuliko mimi.
Amwambia haya na nene tunsikie ustadhi muongo na kwa nima unacho kijongo kikwetu, haneni Kiarabu haneni chochote. Alikuwa akiichendekeza tu akiusa mikono, amwambia huna ndaa nshishio hunda. Sasa amepanda huifanyaji wa Kiarabu, kisha aseme kwamba kwa leo nitakasima mfuko mmoja.